Amani iwe kwenu. Tuketi. Even in the church, there is a tendency sometimes to reduce religious life to thoroughly going knowledge of catechism. Judas had a very good catechetical instruction, and yet he turned to be out bad. Thurn Cole, in his book, Darkness at Noon, commented, "No one is so much alone in the universe as one who denies God. He mourns with an orphan heart which has lost the Supreme Father. Nothing begins and nothing ends that is not paid with more. For we are born in our pain and perish in our own." To paraphrase Holy Man's words, my good sons and daughters of God, if you cannot be a pine on the top of the hill, be a scrub in the valley. But be the best little scrub aside of a hill. Be a bush if you cannot be a tree. If you cannot be a highway, just be a trail. If you can't be a sun, be a star.
It isn't by size that you win or fail. Be the best of whatever you are. This faith can give you a courage to face the uncertainties of future. When our days become dreary with low hovering clouds, and our night becomes darker than thousands of midnights, let us remember that there is a great benign power in the universe whose name is God, and he is able to make a way out of no way and transform the dark yesterdays into bright tomorrows. This is our hope to become a better man. This is our mandate for seeking to make a better world. International stratification is more about know-how than about income. International class formation is more about who knows what than about who earns what. That's why Saudi Arabia, in spite of its enormous income, it becomes vulnerable than the middle level Western European powers. Africa as a whole borrowed wrong things from the West, even the wrong components of capitalism. We borrow the profit motive, but not the entrepreneurial spirit. We borrow the acquisitive appetite of capitalism, but not the creative risk-taking. We are at home with the Western gadgets, but are bewildered by Western workshops. We wear the wristwatch, but refuse to watch it for the culture of punctuality. We have learned to parade in display, but not to drill in discipline. The Western consumption pattern have arrived, but not necessarily the Western technique of production. The MP of the Great Britain commented on African culture and morality prior to colonialism. Lord Maclean addressed in the parliament on 2nd of February 1835. He said, "I've traveled across the length and the width of Africa, and I have not seen one person who is a beggar, who is a thief. Such a wealth I have seen in this country, such a high moral values people of this caliber, that I do not think we would ever conquer this country unless we break the very backbone of this nation, which is her spirituality and cultural heritage. And therefore, I propose that we replace her old and ancient education system, culture, for if the Africans think that all that is foreign and English is good and greater than their own, they'll lose their self-esteem, their native culture, and they'll become what we want them, a truly dominated nation. Our ancient education system, our culture, our moral values was a threat to the British. Your education, my good people, should make you more African and better Tanzanian. Mababa Askofu, tunawaomba sasa mtuweke karibu na Mungu katika ibada hii, ili Mungu atufanye tuwe Waafrika sawasawa na Watanzania wazuri na taifa zuri la Mungu. Baba Askofu, karibu tuongoze.
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa mapaji yote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Mvivu hufanana na jiwe litiliwalo mavi, kila mtu atamfyonya katika aibu yake. Mvivu hufanana na uchafu wa jaani, kila augusaye ataukung'uta mkono. Ni aibu ya baba kuzaa mwana aliyejua, ni binti asiye na akili na hasara yake. Binti mwenye busara ni tunu kwa mumewe, bali aletaye aibu ni huzuni ya wazazi wake. Aliye mtundu huaibisha baba na mume, naye atadharauliwa na wote wawili. Mafundisho wakati usiofaa ni ngoma kwenye kilio, bali mapigo na adhabu ni hekima wakati wowote. Neno la Bwana.
Ee Bwana, nitalihimidi jina lako milele na milele. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana Mungu ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwenye rehema, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Ee Bwana, kazi Zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi. Wataunena utukufu wa ufalme wako na kuuhadithia uweza wako. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana huwategemeza walioanguka, huwainua walioinama, inama chini.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminiwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 41 hadi ya 52. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, Walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu. Na wazee wake walikuwa wana habari, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa, wakarejea Yerusalemu, huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyeweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, mkusanyiko huu ni wa waamini wanaosali wakiwa na makusudi ya kumshukuru Mungu kwa kupata wahitimu wa ngazi mbalimbali wa masomo ya chuo kikuu. Kwa kuwa ni mkusanyiko wenye dhamira ya kushukuru, ndio maana tunaadhimisha misa ya furaha, ijapo ni kipindi cha Majilio. Tunafurahi kwa sababu tunatambua mengi mema tunayapata kwa msaada wake Mungu mwenyewe. Ni haki kabisa kutanguliza siku hii ya furaha kwa sadaka takatifu ya misa. Tukizingatia masomo, somo lililosomwa la pili, Mtume Paulo anafikiri kwamba ni vizuri kufurahi, ni vizuri kumshukuru Mungu unapotambua kwamba mwendo umeumaliza, malengo yametimia na mafanikio ya usoni yanaonekana. Na ndicho tunachokifanya leo. Wale wahitimu wa leo wanafurahi pamoja nasi kwa kuwa wanaona mwendo umekwisha, japo mbele yao bado kuna safari ndefu. Lakini ukitazama, ukizingatia masomo mawili yanayobakia, somo la kwanza Toka kitabu cha Yoshua bin Sira na Injili tunaona kuna mawazo tofauti. Haya masomo mawili yanaleta dhana ya ukorofi. Dhana ya ukorofi. Mtakumbuka somo la kwanza ameanza na mtu mvivu anafanana na uchafu, kama jiwe lililopakwa uchafu. Na Bwana Yesu anaonekana kukiuka taratibu pale ambapo bila ruhusa ya wazazi na walezi wake anapanga shughuli yake ya kubaki hekaluni akizungumza, akiwasiliana na wataalamu wa elimu ya dini. Kwa kiasi anaonekana amekuwa mkorofi. Haya masomo hayana kusudio la kutuharibia uzuri wa sikukuu ya leo, lakini yana kusudio lake. Yana kusudio la kutuonyesha kwamba kila mwanadamu ajitahidi kwanza kutii na kufuata miongozo ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Bwana Yesu anamuuliza Mama Bikira Maria, haukujua kwamba inanipasa kuwemo nyumbani mwa Baba yangu? Inaonekana ni jambo la msingi na ni wajibu kwamba katika kila hali swali zuri la kudumu libaki. Je, hivi ndivyo anavyotaka Mungu? Na akili na ufahamu tulionao vikitueleza kwamba yes, ndivyo anavyotaka Mungu, basi tunaweza kuonekana na wasiofikiri hivyo kwamba ni wakorofi. Tunaweza kuonekana kwamba tunakwenda kinyume na taratibu za malezi. Swali la msingi libaki hilo, hivi ndivyo anavyotaka Mungu? Sawa. Kama ndivyo, basi hata inapokuwa ni maumivu au ni udhia au ni bughudha kwetu, hatutaona shida kulitekeleza kama hivyo ndivyo anavyotaka Mungu. Bwana Yesu alitaka kumweleza Mama Bikira Maria na wale waliokuwa wamemzunguka pale kwamba kuna yale ambayo ni wajibu wa kila mtu kwa Mungu wake na kuna yale ambayo ni wajibu wa kila mtu kwa wenzake. Pamoja na kwamba aliwaambia inanipasa kuwemo nyumbani mwa Mungu, lakini hakubaki huko daima. Baada ya mazungumzo yale alirudi nao nyumbani na akaendelea kuwatii. Hapo tuna matatu ya msingi ambayo tunaweza kuyachukua. La kwanza, yafaa kumtii Mungu, kuyatafuta mapenzi yake, kujaribu kujifunza na kuyaishi mapenzi yake Mungu katika kila hali. Lakini la pili, Mungu ametuwekea mifumo ya kuishi. Yafaa kutumia mifumo iliyopo ili tuweze kukua kiroho kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa Bwana Yesu alitambua hekima za wale walimu wa imani, basi tunapata la tatu, yafaa kuthamini kilichofanyika mpaka sasa. Haya matatu ni dhahiri. Kwanza Mungu, lakini mapenzi ya Mungu hayatekelezwi hewani. Ipo mifumo inayosaidia kukua, na hapa Bwana Yesu anatambua mfumo wa familia yake, anarudi nao nyumbani, anaendelea kuwatii kwa sababu ni mifumo. Alipokwenda hekaluni ni mfumo uliokuwepo na ulihitajika kumwezesha yeye kudhihirisha utii wake kwa Baba yake. Lakini yapo yaliyokwisha fanyika na yaliyoonekana yana thamani, aliyathamini.
Hakuwapuuza walimu wa sheria na waandishi, akawasikiliza, akawauliza maswali, na yeye akajibu maswali yao kwa heshima na adabu yote, ijapo ni Mungu na anaufahamu wote. Haya matatu ambayo ni dhahiri yanaweza kutusaidia wahitimu mnaokamilisha sasa kipindi chenu cha wanafunzi, mnaingia kwenye ukurasa mwingine wa maisha. Unaweza kuwa ni ukurasa wa maisha elimu zaidi, au wa kazi, au wa maisha. Kwa vyovyote, ukurasa wote unaofungua baada ya huu, jiulize, Mungu anataka nifanye nini hapa? Mungu anataka nifanye nini hapa kwa mifumo hii aliyoniwekea? Na zaidi ya hayo, uthamini ambacho kimefanyika. Huendi kuwa mpya na mambo mapya. Yapo yaliyokushatangulia. Mtafanya kazi na watu ambao walisoma kabla au hata hawakusoma kama ninyi, lakini wametangulizwa na Mungu wakuwekee mazingira ya kukusaidia wewe kukua zaidi na kumfahamu Mwenyezi Mungu. Haya yanaweza kuwa ni muhimu kwenu. Kutokana na haya basi, hatutegemei mtaenda kukaa kivivu. Yoshua bin Sira ameeleza kwa lugha kali zaidi sifa mbaya ya mtu mvivu. Tunategemea kwamba yale mliojaliwa na Mungu kama karama yatawashughulisha. Tunategemea kwamba mifumo iliyowekwa ya kazi na utendaji na maisha itawapa cha kufanya. Tunategemea kwamba hao waliowatangulia, wakubwa kwa umri au wadogo kwa umri, wenye ukubwa wa maarifa au hata pungufu ya hapo, watakuwa na jambo la kuwaelekeza, watakuwa na jambo la kuwauliza na kuwadai katika jamii, na ninyi msisite kuthamini hayo, na vile vile msisite nanyi kuwauliza. Hivyo ndivyo anavyotaka Mungu, na ndivyo vinaweza kuwafanya nyinyi muone thamani ya elimu mlionayo. Thamani ya elimu mlionayo haipimwi kwa kufanikisha ajira. Ajira inaweza kuwa ni moja ya matokeo ya elimu ulionayo, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu anapenda kila wakati tujue mapenzi yake, na ametuwekea mifumo na ametuwekea watangulizi, basi ajira inapata upana wake. Matokeo ya elimu ulionayo na thamani yake yataonekana, iwe kwenye ajira au nje ya ajira, kwenye mifumo au kwenye mahusiano mengine yanayokuwepo katika jamii. Tunapolijenga jiji la Mungu, jiji lina mambo mengi. Jiji linakuwa na watu wengi, na watu wanaoishi katika jiji hawafanyi shughuli ya aina moja. Wamo katika jiji watu wanaokuwa kwenye mfumo rasmi na wamo wanaokuwa kwenye mfumo usio rasmi. Katika jiji kuna vingi vizuri na vingine vibaya, lakini kwa sababu lengo letu ni kulijenga jiji liwe zuri, basi wewe unayetoka kwenye chuo kilichokuwa kinakujenga kwenye dira hiyo, ujue unaenda kuchukua nafasi yako katika shughuli hii nyeti ya ujenzi wa jiji la Mungu. Tungependa jiji la Mungu liwe jiji la kwanza kwa ubora, lisiwe na yale yote yanayotajwa kama mapungufu kwenye majiji mengine. Yako majiji yana sifa ya uhalifu wa mitaani, yako majiji yenye sifa ya usafi, yako majiji yenye sifa ya utajiri mkubwa, na ukichanganya yote, yako majiji yenye sifa ya elimu na maarifa na utafiti. Ukichanganya yote hayo ambayo ni sifa njema, ukiacha uhalifu na uvivu na ubaya mwingine, basi wewe unayetoka kwenye chuo kilichokujenga kwenye dira hiyo, unapaswa kuwa mtendaji wa mstari wa mbele.
Kulijenga jiji ukichukua sifa zote unazozikuta kwa watu waliokuwapo tayari na yale uliyojifunza kulijenga jiji la Mungu. Hapa na pale tunaweza kutafsirika wakorofi, lakini ukorofi usiwe ule wa yule mvivu katika somo la kwanza, uwe ukorofi mtakatifu, ukorofi unaojenga wa Yesu Kristo. Unataka kutenda atakayo Mungu, unaheshimu mifumo iliyopo, unaheshimu watu waliopo, unashirikiana nao na kujitahidi kukua kuelekea katika utimilifu. Hayo ndiyo tunayaweka kwenu wahitimu, tunayaweka kwenu wote wadau wa SAUT, uwe mfanyakazi, uwe mwanafunzi, chochote ujitahidi kufanya atakacho Mungu, ujitahidi kutumia vizuri mifumo iliyopo na kuiendeleza, na uthamini kile ambacho Mungu amekitanguliza kinachokupa jukwaa la utendaji na ukuaji wako wa kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.
Simame sasa tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Kapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye pia asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, tujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea sadaka ya kukushukuru kwa ajili ya mapaji uliyotupatia. Umetujalia hayo yote bila mastahili yetu. Kwa hiyo tunakusihi utuwezeshe kuyatumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe unaja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye, kwa jina la Bwana. Barikiwa ajaye, ajaye kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu,
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na Waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukiyafuata mafundisho yake ya kimungu, tusali tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi na wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani kwa kuinamiana.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Ni kipindi cha kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Ni nafasi kwa Wakatoliki waliobatizwa.
Awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.